Tusalie na taarifa zinazohusu elimu ambapo mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu umeingia siku yake ya pili hii leo na kutatiza masomo katika vyuo vyote vya umma 35 kote nchini. Mgomo huo ukiendelea licha ya mahakama kusisitiza kuwa si halali. Kupitia kwa chama cha UASU, wahadhiri wanasisitiza kuwa wanachopigania ni kucheleweshwa kwa utekelezwaji wa makubaliano ya nyongeza ya mshahara ya mwaka 2021-25. Wahadhiri wakilaumu serikali kwa kujitia hamnazo hata baada ya kutoa ahadi mwezi jana.
What we needed and what was signed and what was agreed is 9.6 billion. Any other figure being bandied around, I want you to understand that is the government's side trying to Armstrong an agreed and already signed against return to work formula.
Wanafunzi wakae manyumbani, wakae kwa halls zao mahali wanaishi, waende malibrary wajisomeshe wenyewe, wakiwa pia wanatarajia serikali iweze kutekeleza.
Sisi tunawajali wanafunzi wetu na tunataka kufanya kazi, lakini pia tunajua gharama ya maisha imepanda sana. Maongezi haya ni mambo ambayo tulianza mwaka 2020 hadi wa sasa.